Ni ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya kuitwa Dotto TV, na kualika uweze kufuatilia vipindi vyetu siku zote na mara zote, na kuambia tu kwamba huwezi ukajutia kuweza kutazama vipindi vyetu kwa sababu ni vipindi ambavyo vinakupatia mafunzo mengi sana kuhusiana na maisha. Na leo tunakuja na mada inayohusiana na masuala ya ndoa. Ndoa imekuwa ni changamoto sana kwa Watanzania, kwa vijana na watu wengi sana. Kama kawaida tunaye mwalimu Dotto ambaye atakwenda kutupitisha kuweza kujua mawili matatu ambayo yanahusiana na masuala ya ndoa, na kusihi sana usibanduke hapo wala usiende mbali. Langu jina naitwa Shebe Zedoni, karibu sana. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Ndugu wapendwa, nimekuja tena mara nyingine kwa ajili ya kutoa habari ya ndoa, kwa sababu ndoa siku hizi zinavunjika mapema, na mimi nimeona kwamba nije nilizungumzie hili la habari hii ili kila mmoja apate namna ya kujitetea na kuilinda ndoa yake. Kabla sijaendelea na hili somo la ndoa, nitajitambulisha kwa majina yangu. Jina langu naitwa Dotto Numbu Maige. Pia tuna mwenzangu hapa, naye atajitambulisha majina yake, naye mtamsikia. Karibuni sana ndugu yangu, karibu sana ndugu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Mpina Shikumbule Kasema. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia habari ya ndoa. Karibu mwalimu.
Asante sana. Ndugu wapendwa, kama siku zote huwaga nafika mbele yenu kwa ajili ya kuzungumza taarifa mbalimbali. Nilishaongea mambo mengi, mlishayasikia. Leo nimekuja tena na taarifa ya ndoa, kwa sababu ndoa hizi imefikia sehemu ndoa hazidumu, kwa sababu ya kwamba sijui namna gani hatuelewani katika ndoa, au kwa sababu ya elimu ya ndoa hatujapata vizuri, pande mbili, upande wa baba, upande wa mama. Nimekuja na taarifa hii kwa sababu nimeona kukaa na hili jambo bila kulitolea elimu, naona kama litaleta athari baadaye kwa namna ya ndoa kabisa. Ndoa hizi tunazozungumza ndoa, nitazungumza ndoa ya miaka 20, nitazungumza ndoa ya miaka 15, nitazungumza ndoa ya miaka ya miezi kadhaa. Pia nitazungumza ndoa ya siku chache. Hizi ndoa ni kwa nini ndoa zinavunjika sana? Kuna sehemu tatu zinazosababisha ndoa kuvunjika. Sehemu ya kwanza ni ahadi zisizokuwa na majibu. Maana yake ahadi zinazotoka kwa baba zinaenda kwa mama, baadaye zinafika sehemu zinamkera mama kwa sababu ya kutokutimia hizi ahadi. Hatua ya pili ni upendo. Upendo wa kwanza na upendo wa pili. Ninapozungumzia upendo wa kwanza na upendo wa pili, maana yake ninakuja kuchukua upendo ule wa kukutana. Wakati bado mnakutana, mkiwa bado ni wageni kabisa, mnakutana barabarani au sehemu mbalimbali, mnakutana kule, mnapendana, mnaongea maneno ya upendo, mnazungumza vizuri kwa namna ya mahusiano. Nazungumzia hilo. Huu upendo tunaozungumza, hatua ya pili hii inampelekea mama naye kufika nyumbani kwa huyu baba asitekeleze majukumu au kuona kabisa kwamba tayari huyu mwanaume hanipendi. Maana yake inakuja hii. Tunapozungumzia hatua hii ya pili, tunajiuliza namna gani ya kwamba hawa watu walikuwa wanaongea vizuri wakiwa nje, lakini tayari wamefikishana hapa nyumbani, tayari mgogoro unaanza kutokea. Tunakuja kuuona upendo wa nje. Upendo wa nje uko katika umbo la sera. Tunapozungumzia sera ni ile kujinadi. Baba anampata mama, lazima atakuwa na maneno mazuri ili kwamba apate kusifika na apate kukubaliwa kwa mama. Lakini baba huyu atakuwa na maneno mazuri, wakati mwingine atakuwa anatimiza ahadi zake au kununua kitu fulani kwa namna ya kumridhisha huyu mama. Tunaita sera. Sera maana yake ni kujinadi.
Mwanaume anapokuwa amepata mwanamke lazima atakuwa na jinadi, kwamba ili kujinadi mama huyu apate kumwelewa, na mama atakuwa na sehemu ya kujinadi ili baba huyu naye apate kumuona kama ni mama anayefaa. Haya ndiyo maneno tunakuja kuzungumzia namba ya pili. Namba tatu, tunakuja kwenye namna ya upendo. Upendo uko aina nyingi. Kuna upendo private, pia kuna upendo supply. Maana ya upendo private ni watu wenye upendo wa kupenda hapo hapo, hana tena upendo sehemu nyingine. Upendo private una maneno ya kumuona mwanamke au mwanaume ni bora zaidi kuliko kuangalia tena watu wengine. Lakini upendo supply, anaweza akawa tayari huyu baba ana mwanamke ndani, lakini bado akawa tena ana mwanamke tena pembeni. Na huyu mama mwenye upendo naye supply anaweza akawa na mwanaume ndani, lakini bado akawa tayari ana mwanaume tena pembeni. Kwa hiyo tunapozungumzia hizi taarifa zinasababisha na zenyewe namna ya kuvunja ndoa. Tunaanza tafasiri ya kwanza kabisa ili kuelewa kwamba tafasiri hizi ninazozitoa ili upate kuelewa ni sababu gani ndoa hizi zinavunjika. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya mikataba mnayoifunga wewe na mama, baba na mama, ili kufika sehemu kuonekana kama mwingine hazingatii ile mikataba. Kwa sababu tunapozungumza ndoa, makubaliano, kukubaliana kukaa pamoja na kuoana, hiyo ndio tunazungumzia mikataba ya kindoa. Sasa tunakuja kuona tayari hawa watu wawili wanapokuwa wanashindwa kutekeleza kila mmoja majukumu yake ya namna ya mikataba na namna ya ahadi walizopeana, tayari migogoro inaanza hapo hapo. Tunaanza hatua ya kwanza. Ukiwa wewe mama, baba uko kwenye ndoa, lazima utakuwa na ahadi, utakuwa na ahadi ambazo mlipeana mkiwa bado mnapatana, mkiwa wageni kabisa, kwa sababu lazima mtakaa kwamba wewe unapenda hiki au wewe hutaki hiki. Lazima ile mikataba kila mmoja ataishikilia kwenye akili yake, na anapoishikilia ile mikataba, baadaye mnaanza kukaa kwa kuangaliana kwamba huyu kweli tulichokuwa tunakiongea kipindi kile tulizungumza mikataba hii na hii, kweli anaizingatia. Unaona, sasa hii inakuja kutokea, wewe kama baba unatoa ahadi kwa mke wako kwamba mimi hapa unaponiona sina hela tu, lakini nikipata hela nitakununulia kitu fulani, nikipata pesa nitakufanyia kitu fulani. Mwanamke huyu unayemzungumzia au unayemwambia, tayari yeye anaweka moyoni zile ahadi zako unazozitoa ili kutekeleza namna ya kuona siku fulani mume wangu atanifanyia kitu hiki kwa sababu alishaniahidi. Atakuchunga kwa namna ya kukuangalia kwamba huyu leo ana pesa, leo hana. Wakikuona wewe una pesa tayari umeshaenda kwenye mihangaiko yako, ukarudi na kashilingi fulani, ukawa na pesa kiasi fulani, unarudi nayo. Mama anakuwa amekaa kimya, hakwambii kwamba ulinipa ahadi. Anakaa kimya, anasubiria wewe mwanaume utasema nini, kwa sababu ulishampa ahadi ya kwamba utamnunulia kitu fulani na pesa unayo. Unaposhindwa tu kutekeleza zile ahadi zako ulizozitoa, tayari mama anaanza kukwazika. Anaanza kukwazika kwa sababu anaona kabisa kwamba huyu mwanaume aliniambia atafanya 1, 2, 3, lakini kwa nini hafanyi? Tayari anakuwa tayari na makwazo. Ndoa hiyo tayari imeanza kushuka usamani wake. Tayari imeanza kushuka kwa sababu anasubiria kuona umefanya, utafanya kitu fulani, hufanyi, na pesa unayo. Tayari ni udhaifu, tayari unaanza kuingia katika sehemu ya kuaminiana katika ndoa. Na hii inapelekea tayari mama kujifikiria maswali mengi, kwa sababu wewe una pesa na ahadi ulishazitoa tayari, lakini hutekelezi majukumu uliyoyatoa kwa mama. Ni ndoa tayari linaweza likasababisha kabisa ndoa hiyo kusambaratika.
Hili ni upande wa wakina baba kutokushikilia na kutokusimamia ahadi. Sehemu ya pili, unapokuwa wewe ni mwanaume lazima usimamie majukumu ya namna ya kwamba nilikuwa wakati nampata huyu mama nilizungumza haya. Lakini tunapokuwa tunashindwa kuyafuatilia yale tuliyokuwa tumeyazungumza wakati mama huyu yuko mbali, yuko nje, hujamleta, halafu unamleta tena, unabadilisha mifumo, unakuwa tena humtimizii mambo fulani fulani, tayari huyu mama anajisikia vibaya sana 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 tu. Kwa sababu wewe kama mwanaume unatakiwa uzitekeleze sera zako ambazo ulikuwa unazifanya kule ulipokuwa unapatana na huyu mama, kwa sababu kuna sera za nje, na hizi wanawake zinawapelekea tayari kukata tamaa na kuona kama tayari huyu amenifikisha hapa nyumbani, tayari inaonekana kama sasa hivi hanijali, hanipendi, kwa sababu ya kutokufikiria vizuri, kwa sababu kuna sera za nje, pia kuna sera za ndani. Sera za nje lazima uwaga zina gharama kubwa sana. Kuna mtu anaweza akanunua kuku, akanunua kitu kizuri, akakununulia kila kitu, akakutengenezea kila kitu unachokitaka, kwa sababu tu ya kwamba yeye anatekeleza majukumu yake ya sera, kujinadi. Lazima atafanya kila kitu unachokitaka kama mama anakununulia. Lakini anapokuchukua kukutoa kwenu, anakuleta nyumbani, tayari unakuta mabadiliko ya namna ya tabia tena nyingine. Lakini kwa sababu ya kwamba ulikuwa umezoea yale mahitaji uliyokuwa unayapata nje, unaweza ukaumia sana au kujifikiria kwamba huyu mwanaume kanileta hapa nyumbani, tayari ameonekana kama hanijali. Kumbe ile ilikuwa ni sera. Sera ni kujinadi. Na ukichukulia hayo ya nje ukaja kabisa ukayakalia hapa na kukaa unazungumza nayo kwenye moyo wako, tayari yanaweza yakakupotosha na kukusababisha kuvunjika ndoa yako. Kwa sababu wakati wa sera lazima una majukumu ya namna ya gharama. Lakini unapofikiria vizuri au ukifikiria vizuri, unaweza ukapata kwamba tayari hapa ulikuwa ni wakati wa kujinadi. Ina maana upendo ule wa kujinadi wa nje hauwezi kufanana au kulingana na upendo wa hapa nyumbani, kwa sababu huyu baba tayari amekuleta hapa nyumbani, tayari ameanza majukumu ya maisha mengine. Kwa sababu pale mlipokuwa nje mlikuwa hamna uwezo wa kuzungumza maswali ya maisha. Lakini anapokufikisha nyumbani, mtazungumza mambo ya maisha, mtazungumza kujenga, mtazungumza mambo mengi. Lakini ulipokuwa bado huko nje, lazima alikuwa anatengeneza mazingira ili umuelewe. Na wewe ulikuwa tayari unafanya sera. Wakati unaenda kukutana na huyu baba, na wewe ulikuwa unajinadi. Unaoga, unakuwa vizuri, unajiweka vizuri, unasuka vizuri. Nazo hizo ni sera. Sio kwamba ulikuwa unaoga tu kwa sababu ya kwenda kukutana na ulikuwa tayari na wewe unajinadi. Ulikuwa unajinadi kwa sababu ulikuwa unataka upendeze vizuri ili huyu baba akuelewe vizuri. Unasuka vizuri, unavaa nguo nzuri, unapendeza, rangi yako unaiweka sawa. Hizo ni sera, ni kujinadi. Kwa hiyo hayo yote mkiyafuata yale ya nje mkayaleta hapa nyumbani, tayari ndoa yenu haitakaa na amani, kwa sababu lazima utasema kwamba huyu mwanaume wakati nilipokuwa nje alikuwa ananinunulia kila kitu, alikuwa ananinunulia, tunachoma nyama, tunafanya kila kitu, lakini sasa hivi naona kama nyama hazipo, kwa sababu tu ya kwamba hufikirii zile sera kujinadi. Ni hayo. Namba tatu, na hili linachangia ndoa kuvunjika. Kama nilivyosema kwamba kuna upendo private, pia kuna upendo supply. Upendo private au mama unaweza ukawa una upendo private, au baba akawa na upendo supply, au baba akawa na upendo private, au mama akawa na upendo supply. Hawa watu nao wanachangia sana, wanaweza wasielewane kwenye maisha yao ya kindoa, au kwa kupelekea kabisa moja kwa moja inaweza ikapelekea hata ndoa yao isidumu, kwa sababu tu ya huu upendo haukuwa na nafasi ya kuiana. Unaona? Ndio.
Asabani mwalimu, naomba nikuulize swali kidogo.
Nimesikia kwamba ndoa za vijana hazidumu.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndoa za vijana zina mambo mengi.
Ndio.
Kwanza tunaanzia vijana wa siku hizi. Tusemee vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi ndoa zao hazidumu kwa sababu maneno mawili. Kuna ndoa hii ya vijana ya kuoana pasipo maandalizi vizuri. Hii ndoa ya kuoana pasipo maandalizi vizuri kwa sababu ya hii ndoa ya vijana kutokuishi muda mrefu ina mambo mengi mengi sana kama nilivyokuambia. Kwanza vijana hawa wanapatana, hawana, kila mmoja hana uhakika na mwenzake, kila mmoja hana nafasi ya kumwamini mwenzake. Ndiyo maana unakuta hawa vijana wanakutana na wanazungumza taarifa ya ndoa wakiwa tayari hawajaaminiana. Kuamini ni ile kukaa na mtu, unaona, kumpeleleza, kuongea naye, kumwambia maneno ya namna ya kukaa katika kindoa. Maana yake haya maneno, unapokutana na mama au baba lazima umchunguze vizuri. Ndio hii tulikuwa tunaitumia zamani. Zamani watu walikuwa wanatoka sehemu anaenda kutafuta mwanamke, lakini haingii tu kwa namna ya kwamba mimi naenda nimekuja hapa nimemuona sister fulani kwa lugha za kisasa, nimemuona mama fulani. Zamani tulikuwa tunaenda na utaratibu. Unapoenda kwenye nzengo sehemu fulani, unafikia kwa wenyeji, unaongea nao. Unaona, unapoongea nao wanakupa namna ya huyo binti, tabia zake na anavyokaa, wanakupa direct hiyo. Na unapokuwa unaenda kweli kumchukua, tayari unakuwa una formula zake vizuri. Lakini kwa sasa tunakutana tu siku moja, siku mbili, unamchukua binti au na yeye anakubali kuchukuliwa, hajakujua baba ukoje, hajakujua wewe mama ukoje. Ndio hili tatizo na lenyewe linachangia sana kwa sababu ya kuvunjika ndoa, kwa sababu kila mmoja umpeleleze, uione tabia yake kwamba inakufaa. Unapoiona tabia inakufaa tayari unamlizia kumchukua, naye akupeleleze, akuone huyu baba hii tabia alionayo au hekima alionayo inanifaa tayari. Ndio hayo yalikuwa yanatufanya sisi tudumu na ndoa, na mpaka sasa tuna ndoa. Lakini kwa sasa haya vijana wa siku hizi hawana kabisa. Wao wanakutana tu hata kwenye simu, ndoa inakaa siku mbili tatu, tayari tabia zinaanza kutengana, ndoa inavunjika. Na hilo linachangia sana kwa siku hizi ndoa za vijana kuvunjika kwa tabia za namna hiyo, pasipo kuchunguzana vizuri.
Asante mwalimu, hapo nimekuelewa. Naomba tuendelee sasa, hapo nimeshakuelewa.
Tunaenda tena hatua ile nyingine kama nilivyosema kwamba supply, maana nilikuwa sijafika kukukamilishia kabisa namna ya kukuelewesha au na wale wanaonitazama waelewe. Tunapozungumzia private au supply, tunakuta huyu mama mwenye upendo wa namna hiyo ya kupenda sehemu moja uwaga na maumivu makali mno. Ana maumivu makali mno hata kama akisikia mme wake ana mwanamke mwingine, lazima atakuwa na maumivu makali, kwa sababu yeye hana tabia ya kuwa na mwanaume pembeni. Huu tunauita upendo private. Upendo supply wenyewe ni upendo wa kupenda watu wengi. Mtu mwenye upendo supply hana maumivu hata kama akikataliwa, hata kama akiachana na mwanamke, hata kama akiachana na mwanaume, tayari huyu hana maumivu kwa sababu tayari moyo wake una hakiba nyingi, una hakiba nyingi za upendo. Na huyu mtu wa supply, mtu mwenye upendo supply, anaweza akawa na mwanamke halafu tena akawa na michepuko hata mitatu pembeni. Lakini na upendo nyumbani anao tu moja kwa moja, na mke wa nyumbani anampenda vizuri kabisa, lakini tayari na nje anahudhuria upendo kama kawaida. Lakini huu upendo private wenyewe, hata kama ni mwanaume ana upendo wa namna hii, akioa ameoa mwanamke huyo huyo, hana mabadiliko tena ya kubadilisha huyu wala huyu, hapana. Ndio huu unakutana sasa, Unapokuja kukutana na mwenye upendo private na huyu mwenye upendo supply, hawa watu waga wanaishi na ugumu sana kwenye ndoa yao. Wanaishi na kelele nyingi sana kwenye ndoa zao, kwa sababu mmoja hana ile tabia, ila mwingine ana tabia hiyo. Inakuta tayari migogoro inaanza kupatikana kwenye ndoa, nayo inapelekea pasipo kuangalia huyu mwanamke kukaa vizuri, kufikiria, kuchukua sehemu yake ya kwamba mimi ni mwanamke, akawa tayari amechukua jukumu la kumfuatilia huyu mwanaume, lazima hii ndoa iharibike. Lazima ndoa hii itaharibika, kwa sababu hii tabia yeye mwanamke au yeye mwanaume hana. Na upendo huu supply, upendo supply uwaga unawatia maumivu makali sana wenye upendo private, kwa sababu anakuwa anajisikia vibaya, anaona kama yeye hapendwi. Unajua kuna siri moja naweza nikakupa rafiki yangu jue, hata kama ni wewe ukiona mke wako ukasikia kabisa taarifa au ukaona tu maneno yake sio mazuri, mke wako unaona hakutendei haki, unaona kimawazo, kindoa, lazima utaumia.
Sawa sawa.
Utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Yawezekana huyu kuja kuchukua jukumu hili, yawezekana hanipendi. Unaona, lazima utakuwa na maumivu hayo. Na huyu mama akija kugundua huyu mwanaume anatoka nje, anatoka nje kabisa, lazima atakuwa na maumivu, lakini hana uwezo wa kufanya, hana uwezo tu wa kufanya, lakini anayo maumivu makali mno. Anaweza kaona, anaweza akajisikia vibaya kwa sababu kwamba huyu mwanaume yawezekana hanipendi, kwa nini anafanya haya? Kumbe ni yule tu upendo private, na private unamsumbua, na huyu naye unamsumbua ule supply, upendo supply.
Supply.
Kwa hiyo haya ndiyo yanachangia kuvunjika ndoa nyingi sana. Kama kuna swali jingine unaweza ukahoji ili ukapata ufafanuzi mzuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unasemea supply.
Ndio.
Naisikia tu supply ila maana yake sijaipata vizuri. Naona kuna nyingine private naisikia tu, nataka unifafanulie vizuri nielewe.
Supply ni mtu ambaye ana upendo wenye akiba nyingi.
Supply
Supply ndio maana unawakuta watu ana uwezo wa kukaa na watu 9,
wanawake.
wanawake 9 anakaa nao, na wanawake hawa anawapenda kabisa kwenye upendo wa dhati. Sio kwamba hawapendi, anawapenda kabisa na matumizi yote anawatimizia. Huo ndio tunaita upendo supply, yani ana hakiba kwenye kichwa chake cha watu wengi. Naweza nikakudokezea tu kidogo. Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake 700, tena alikuwa na nyumba ndogo 300.
Sawa sawa.
Lakini wote hao walikuwa wanamwamini na alikuwa anaishi nao vizuri. Kwa hiyo watu tuko aina mbili.
Sawa sawa.
Ukikutana wewe na mwenye upendo supply, uvumilie, uvumilie kwa sababu naye ni nani yake, ni karama yake hiyo. Uvumilie. Uvumilie kama wewe ni mwenye upendo private. Kwa hiyo ni hayo.
Sawa sawa.
Jingine rafiki yangu,
Kama kuna sehemu nyingine ya kuelewesha tuendelee.
sehemu ya kuelewesha ni hii. Unajua, tunapozungumzia habari ya ndoa ina mapana na marefu. Ndoa hizi zina mambo mengi. Tunapozungumza neno la ndoa, tunakuja kufafanua muunganiko wa watu wangapi? Wawili. Muunganiko wa hiari. Huo ni muunganiko wa hiari. Lakini mnapokuja kushindwa kuutetea huu muunganiko, huu muungano wa hiari, tayari madhara yanatokea. Neno kama ndoa ni rahisi kulitamka, lakini lina uzito wa hali ya juu. Mtu aliyeolewa, mtu aliyeoa, tayari huo tayari umeshakuwa ni mwili mmoja. Kwa sababu hata Mungu alisema mme na mke ni mwili mmoja.
Moja.
Alisema akiwa na maana ya kwamba tayari huyu akiwa naye, watu akioana tayari inakuwa akili hii. Inakuwa akili moja, na maumivu yanakuwa ni umivu hii ili moja.
Moja.
Ndio maana Mungu alisema hivyo, kwa sababu aliona kabisa utaratibu wa kuoana ni utaratibu wa kuunganisha mwili unakuwa huu mmoja, na maumivu ni vile vile, kwa sababu ndoa, tunapoizungumzia ndoa, hata Watanzania wanaonisikiliza waone kabisa ndoa sio kitu cha kuchezea.
Moja.
Ndio maana unapofika kwenye maamuzi ya kuoa, kaa kwanza ufikirie. Ufikirie kwanza. Usikurupuke tu kwenda kuoa. Unaweza ukakurupuka ukaingiza shida kwenye moyo wako. Unaweza ukamuoa mtu ambaye hakupendi. Hili nalizungumza. Unamuoa mtu ambaye hakupendi, lazima atakuumiza. Lazima atakufanyaje? Atakuumiza. Na unapoingia kwenye namna ya ndoa, muulize mama. Mama, umelizia kuwa na mimi? Umuulize, sio neno moja, umuulize kama mara nne. Hata unaweza ukamuuliza leo, halafu ukakaa siku mbili tatu, halafu tena unamuuliza. Ulishawahi kuona rafiki yangu mwanamke mlikuwa mnakaa kwenye kijiji kimoja, lakini siku moja ukaamua kumuingizia mada ya mahusiano.
Sawa.
Siku hii ukimuingizia mada ya mahusiano, ukimwambia tu fulani, mimi nimekupenda, nataka tuishi pamoja, huyu mama lazima atasimama. Kwanza atashutuka, ataanza kukuangalia upya.
Sawa sawa.
Kwa sababu hili ni neno zito, ataanza kukuangalia upya. Wakati siku zote mnakutana, mnaongea maneno mengine, ila siku hiyo ukimuingizia tu taarifa ya kwamba mimi nimekupenda fulani, nataka tuishi pamoja, unaona, nataka uwe mama wa watoto wangu, lazima atakuangalia huyu mama upya, kwa sababu tayari ni kitu ambacho sio cha kukurupuka. Kama atakuona tayari unafaa, uko sahihi, uko sahihi kuishi naye, atakwambia tayari, yuko tayari. Kama wewe atakuona kwamba hufai, lazima hatakwambia. Atakwambia ngoja nikajifikirie. Kujifikiria ni ile kukuweka kwenye akili yake tena upya. Aanze kukutafakari matendo yako, uzuri wako wengine, unaona? Sasa atakapokuja kukupa maamuzi, anakupa maamuzi sahihi. Kwa hiyo hili jambo la ndoa ni jambo liko na umakini wa hali ya juu. Unapokuwa vijana siku hizi, unakuta kijana, tunarudi kwa vijana kwa sababu ndio wanasumbua sana siku hizi. Ndoa hazidumu, unaona. Na unaona kabisa vijana wanaachana lakini hakuna maumivu. Hakuna maumivu kwa sababu walikutana, walikuwa hawapendani vizuri. Ila walikutana kwa sababu tu ya maneno, kujifurahisha kwamba mimi nikuchukue nikupeleke sehemu fulani. Hamna. Kumbe upendo ndani ya mioyo yao haupo. Ndio unakuta siku mbili tatu ndoa inasambaratika. Na ukiangalia sasa unakuja kuona sayari iliyopo sasa hivi kwa mwelekeo tunakoenda, nadhani ndoa itakuwa kama ni bahati. Ndoa itakuwa kama ni bahati.
Bahati.
Kwa sababu vijana nao wanakalia hili neno la kujipanga. Wameshalishikilia neno la kujipanga. Lakini mwanamke hajaumbwa kwa ajili ya mali au kwa ajili ya kitanda kizuri. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Mwanamke unaweza ukamchukua ukaenda naye sehemu yoyote ile. Mnaenda naye sehemu yoyote ile. Hata Mungu alisema watu wawili wataambatana, watatoka kwa wazazi wao wakiambatana, mme na mke, nao wataenda kutengeneza maisha mengine. Hakuzungumzia hili jambo kwamba watu wawili wataondoka na mali zao na kutoka kwa wazazi wao wataenda kutengeneza maisha mengine. Hapana, aliongea Mwenyezi Mungu kwenye maandiko kwamba watu wawili wataambatana, watatoka kwa wazazi wao, wataambatana mume na mke kwenda kutengeneza maisha yao mapya.
Mapya.
Kwa sababu tu ya kwamba hakuzungumzia mali, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuishi mahali popote. Isipokuwa tu wewe mwanaume unaongea naye vizuri, unamtunza vizuri, ana uwezo wa kuishi popote. Kama wanawake hawa wangekuwa wanafata mali, unaona, masikini wasingekuwa na ndoa. Lakini sasa hivi unakuta masikini ana ndoa yake vizuri, wana furaha, na matajiri wana ndoa zao nzuri, wana furaha. Kwa sababu huyu mwanamke ni sipesho kwa mwanaume, sio sipesho kwa mali ulionayo.
Anaweza mwanamke ana uwezo wa kukuacha na mali zako ulizonazo. Anaweza kaondoka. Una mali zako na kila kitu na magari na nini na majumba. Lakini kama humtunzi vizuri, kama humlei vizuri, anaweza kaondoka. Kwa sababu yeye ni special, kwamba yeye ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Hayo ndio rafiki yangu maneno. Na tukiendelea kufafanua kwa hawa vijana, vijana wanatakiwa waache maneno ya kujipanga. Unaweza ukajipanga miaka 20, maisha yakagoma, miaka 30 maisha yanachenji, miaka 40 unakuja kushutukia kuoa, au kwenye miaka 40 ndio unatafuta mwanamke wa kuoa. Ukioa kwa miaka hii 40, umechukua mwanamke unaoa ukiwa na miaka 40, mtoto utakaye kuja kumzaa tayari wewe akija kufikisha miaka 20, wewe tayari una miaka 60. Unanipata rafiki yangu?
Vizuri sana.
Ni kujipanga huko. Ulikuwa unasubiria maisha yako yaweke vizuri ndio uoe. Maisha na yenyewe yakagoma mpaka kwenye miaka 40 ndio unapata mwanamke, ndio unaoa, unazaa tayari. Kuja kufikia miaka 20 huyu mtoto, wewe una miaka 60.
Mtoto wa kwanza
Mtoto wa kwanza, mtoto wa tatu, wa nne au wa tatu, tayari una miaka 80. Tayari utakuwa tayari umetengeneza mazingira ya kujidhulumu wewe, kujinyanyasa wewe mwenyewe. Yaani unajinyanyasa wewe mwenyewe pamoja na watoto hawa, kwa sababu hawatapata malezi mazuri, kwa sababu wewe tayari umeshazeeka.
mwenyewe.
Fikira zimeshashuka. Kwa sababu unapokuwa kijana lazima fikira zitakuwa nyingi na una uwezo wa kupambanua jambo ili kwamba hawa watoto wangu niwasaidie kwa njia ipi au nikae nao kwa njia ipi. Lakini kama umezeeka tayari huna yale maamuzi kama ya kijana. Na hili nalo kujipanga, hawa vijana linawadhulumu haki zao kwa namna ya kwamba mtoto huyu kuja kufikia miaka 20 tayari wewe umeshachoka na maisha yanaweza yakagoma. Mimi niwape siri moja, mtoto huwaga anakuja na baraka zake. Nilishawahi kukutana na mtu mmoja analia amelala njaa.
Sawa sawa.
Anaenda kukopa kwa mtu mwenye watoto 12. Mtu mmoja kalala njaa. Halafu anaenda kumkopa apewe pesa na mtu wa watoto 12.
Na wawili.
Kwa hiyo maisha haya usiyapangilie kwa namna ya kuona kwamba mimi nikiwa peke yangu au nikiwa na familia, nikiwa bado niko hivi, basi maisha yatachange. Hapana. Unaweza ukawa na maisha halafu na familia unayo. Unaweza ukakoswa maisha na familia huna. Nimeshaona hilo. Nilishuhudia kabisa mimi mwenyewe.
Sawa.
Amelala njaa akiwa mmoja. Sasa kama huyu hana mtoto halafu analala njaa, hili tunaliweza tukalisemaje? Hii formula ya maisha ni Mungu mwenyewe anajua. Unaweza ukaogopa kuoa kwa sababu ya kwamba hujajipanga, ukachelewa kuoa, ukajidhulumu haki zako nyingi kama ninavyosema. Unasubiria kwamba nipate kwanza maisha, kumbe unachelewa tu bure. Kwa hiyo niliyashuhudia hayo rafiki yangu, kwamba mtu huyu nilishindwa kumuelewa. Ndio maana huwaga nawaambia vijana wa siku hizi, kuoa ni jukumu lako, ni jukumu kabisa. Kuoa ni jukumu, lakini unapokuwa unashindwa kuoa, unasubiria kujipanga, ni uoga wa majukumu. Kuna swali jingine rafiki yangu.
Swali jingine sasa nitakuwa sina swali sababu yote hayo unayoeleza haya Watanzania walio wengi yanatugusa. Tunaomba tu mwalimu endelee kutoa elimu hii kwa Watanzania wote kwa ujumla wanaotusikiliza. Maswali mengine sina zaidi. Kwa kuwa wewe ni mwalimu, endelea tu kutuelimisha sisi Watanzania tuweze kuelewa vizuri. Sina swali zaidi hapo.
Ndio. Mimi niseme tu kwamba kwa kumalizia malizia hili somo, Watanzania wanielewe. Watanzania wanielewe kwa sababu ndoa nyingi zinashindwa kukaa. Kingine tu nataka niwasihi hawa vijana, ndoa zao wazisimamie vizuri. Namna ya kusimamia ni ile kukaa na amani katika ndoa. Mnapokuwa mnaliziana kuoana, mliziane kweli kweli.
Sio kwamba mliziane kila mmoja na ana mashaka na mwenzie, hapana. Kwa sababu ndoa ni wajibu. Ni wajibu kabisa kwa kila mmoja apitie huo wajibu. Unapokuwa kijana unapenda maisha ya kuishi katika ndoa, kuishi na uhuru, au umetoka kwenye sehemu ya ndoa, au unapenda kuishi bila mwanamke, tayari unakuwa tayari unajinyanyasa wewe mwenyewe. Ndiyo hayo majukumu nawaambia Watanzania wote wanaonisikiliza, wanapofikia kuingia kwenye majukumu ya kuoana, waoane kweli kweli na ndoa zao zisimame. Na ndoa zikisimama, kama kijana amesimama vizuri na ndoa yake, binti kijana, tayari hiyo ni furaha ya wazazi. Hiyo ni furaha ya wazazi. Mzazi anakuwaga na furaha anapomuona mtoto wake ana ndoa yake yenye amani, au mtoto wake tayari amepata mji, anasimama vizuri. Lakini kama itatokea huyu kijana anapenda kuishi maisha ya peke yake, anaona maisha ya kuishi peke yake ni bora kuliko kuishi na mwanamke, tayari mzazi hamfurahishi, kwa sababu mzazi anaweza kafika sehemu akazeeka, akahitaji kwenda kulelewa na huyu kijana. Na binti huyu mzazi wake anaweza kafika sehemu akazeeka, anapenda alelewe na yeye huyu binti. Lakini tunapokuwa tunashindwa kukaa na ndoa au kuwa na wanawake, tunasemea hili neno na lirudia rudia, tayari tunanyanyasa wazazi, pia tunajinyanyasa sisi wenyewe. Na hii tunaitoa kwa sababu kila mmoja ajue majukumu ya kuoa ni wajibu wa kila mmoja. Kama ni mama anastahili kuolewa, kama ni kijana baba anastahili kuoa, ili kwamba tayari ni mifumo ya kwenda nayo. Kama sisi wazee wao tusingekuwa na ile jukumu la kukaa na mama zao, ina maana tayari hata wao wangekuwa tayari hawapo au hawana pa kukaa kabisa. Kwa maana siku mbili tunakaa, siku mbili tunaachana, tayari hakuna mwelekeo. Lakini tujue kabisa kwamba huu ni wajibu wa Mwenyezi Mungu, sio wajibu wa mawazo ya kila mmoja, ni wajibu wa Mwenyezi Mungu. Sababu tujue kabisa kwamba na wewe lazima utazeeka, na wewe lazima utazeeka, mama utazeeka, kijana utazeeka. Ukizeeka huna mji utaishije? Huna mji utaishije? Lazima tujue kutengeneza mazingira ya kufuata nyayo za wazee. Hapo ndio tutakaa vizuri. Na wasihi sana vijana wasilione hili ni jambo la kawaida. Siku hizi vijana hawana nia ya kuoa. Hawana nia kabisa ya kuoa. Lakini bado kuna muda utakuja watahitaji, na haya yatakuwa maumivu makali mno, kwa sababu huna pa kwenda. Huna pa kwenda. Na dunia ilivyo sasa hivi, Dunia ya sasa ni ya kutafakari sana. Dunia ya sasa upendo kidogo inaenda inapunguza. Achana na upendo wa sisi tunakuwa tumeukutakuta upendo wakati tunakuwa sisi tunaukuta upendo. Lakini siku hizi unaenda unapotea. Lazima mji wako na familia yako unasimama kwa namna ya kuwapokea wazazi wako. Ukiwa na mji lazima utawapokea wazazi wako kama wewe ulivyokuwa unalelewa. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba ni changamoto, vijana wanataka kuchukua changamoto nyingine ya namna ya kuwasumbua baadaye. Unajua ujana wanasema Waswahili ni maji ya moto. Lakini ujue kama unaowaita wazee na wao walikuwa vijana. Ujue kabisa hilo. Wale unaowaita wazee au wale unaowaita wamama na wao walikuwa mabinti. Lakini wakazeeka bila kupenda wao wenyewe. Walizeeka bila kupenda wao wenyewe. Walizeeka kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu kwamba hawa wanadamu waliozaliwa na mwanamke lazima wazeeke na lazima watoweke. Kwa hiyo hawa vijana na wasihi sana, starehe waga haziishi. Starehe haziishi. Starehe ni kila siku inakuja inakuja inakuja. Lakini unakuja kushtuka. Ndio maana tunasemea watu wanazaa wana miaka 40. Faida hamna. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania wote na ulimwengu wote, ujue hali ya ujue namna ya kuja ya namna ya kuilinda ndoa.
Tuilinde ndoa kwa sababu ya upendo. Hakuna kitu kinacholinda ndoa kuzidi upendo. Kupendana ni jambo zuri, ahadi zenu ziwe kweli. Msichukuliane tu mambo ya namna gani halafu mkaanza kuvuruga ndoa. Ni maumivu makali mno kwa wazazi. Mzazi anapata furaha kuona mtoto wake ana familia. Hayo ndio nawapa maneno haya. Kitu kingine cha kuongezea, unaweza ukaishi na ndoa lakini bado ukawa tayari una imani na ndoa yako. Mimi nawaomba ndani ya mioyo yao ndoa zao waziweke katika kimungu zaidi. Waziweke katika kimungu zaidi. Unajua, ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu au ukiwa karibu na Mungu, ndoa yako kaishirikisha kwa Mwenyezi Mungu inaweza ikawa na usitawi mzuri sana. Mtu aliyefundishwa maandiko ya kindoa, aliyefundishwa maandiko ya kiimani, ndoa yake unaikuta inajulikana tu vizuri kwamba ndoa hii ina malezi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanandoa wachukue kabisa na maneno ya Mungu, yani neno la Mungu walishikilie, kwa sababu neno la Mungu ndio linaifanya hii ndoa istawi, ikae ndoa na amani, kwa sababu ya kuwa na neno la Mungu. Lakini inapopungukiwa neno la Mungu hii ndoa, aha, kuisha maneno, kuisha maneno. Hakuna wa kumwamini mwingine mwenzake kwamba muamini kwa sababu ya kwa sababu kuna vishawishi vingi vinapita na vinaweza vikaharibu ndoa kabisa moja kwa moja. Haya ndiyo maneno yangu. Kama kuna neno la kuongezea rafiki yangu, haya ndiyo nawasihi wa Tanzania wajaribu kutafuta namna ya kuishi na ndoa, na vijana wachukue jukumu la kuwa na ndoa. Ukiwa na ndoa unatengeneza mazingira ya kuwa baba sahihi. Kwa mfano naweza nikatoa tu vizuri. Unajua mji unaokaa na mwanamke na mji unaokaa na mwanaume bila mke, hiyo tunaita kambi. Mji unaokaa na mwanamke nyumba inayokaa na mwanamke tunaita mji, na nyumba inayokaa na mwanaume tu bila mwanamke tunaita kambi. Ni kwa nini tunaita kambi? Kwa sababu hiyo ni kambi tu, lakini huku tunaenda kuona kabisa huu ni mji, kwa sababu una mama na watu wawili wakikaa wakiwa na mama na baba, tayari hiyo ni familia, ni mji. Lakini hata wanaume wakikaa wawili kule, hiyo ni kambi tu, hakuna mji hapo.
Hata wawe 10.
Hata 10 ni kambi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya maneno ya kuoa ni jambo la muhimu na ni jukumu, na hili jambo la kukaa katika ndoa na kuvumiliana, ndoa inatakiwa wavumiliane, wakae na uvumilivu katika ndoa. Uvumilivu wa kimaisha, uvumilivu tu wa kimambo mengine wakae nao, kwa sababu maisha yako hivyo. Ni hayo rafiki yangu.
Sawa sawa. Asante mwalimu. Kwanza nakupa hongera sana kwa mwongozo wako unaotuongoza Watanzania kusikiliza kwamba tuwe na ndoa za imani. Kwanza tumshirikishe Mungu, tumtangulize Mungu mbele za ndoa ili vijana waweze kuishi na ndoa zao vizuri, wamtangulize Mungu.
Ndio, safi kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Naona. Kwa hiyo mwalimu, nashukuru kwa mafundisho yako ni mazuri.
Ndio.
Kama kuna hitimisho nawe tu uhitimishe, au kama kuna mambo mengine ya kuelimisha na uendelee mwalimu.
Mimi nahitimisha tu na neno moja. Kwanza, nawapenda walimwengu.
Sawa sawa.
Pili, nawapenda Watanzania.
Ndio ndio.
Wayasikilize haya maneno, wakae na ndoa, wasioe kwa majaribio, wakae na ndoa zao. Vijana waoe, wasikalie neno la kujipanga, na mabinti wakatulie kwenye ndoa yao. Ukiolewa kama wewe ni binti, ukatulie kabisa kwenye ndoa yako. Ukioa na wewe kijana, umheshimu mke wako. Mambo ya simu haya nayo yanachangia kuvunja ndoa. Wewe umeolewa halafu unapigiwa pigiwa simu tu, mara mwanaume anashika meseji. Haya nayo yanaleteleza sana kuvunja ndoa. Na wewe kijana, ukioa umtii mke wako. Usimuone kama huyu ni mwanamke atanifanya nini.
Simu za mwanamke zinapigwa, unazipokea hadharani na mama anasikia. Ni maumivu makali sana. Tunaomba wawe na hekima ya kuilinda ndoa, wajitambue kwa namna ya kuishi na mwanamke, kuishi na mwanaume. Hayo ndiyo naongezea, na nawaomba sana wanisikilize kila wakati kwenye chaneli yangu hapa inaitwa Dotto TV. Wanisikilize vizuri kwenye chaneli yangu inaitwa Dotto TV. Watakutana na mambo mazuri sana. Nitaendelea kufundisha mambo mengi, tutashauriana, nitawaambia mambo mengi sana. Kwa hiyo ni hayo kwa siku ya leo, ni somo letu hili kwa ajili ya kujenga ndoa kwa amani. Asanteni sana.
Tunashukuru.